Hapa na rafiki yangu anajulikana kama Kamau wa Raila. Kwa hivyo njoo salimu hao watu.
Mũrega andũ aitũ, mũrĩega rĩngĩ. Njĩtagwo Mweha wa Kamau na mũgĩkũyũ oigaga rĩtwa nĩ kĩ? Gũtirĩ rĩtwa rĩtangĩkũria mwana. Nĩ mwaigua ũrĩa ndetwo. Mimi nataka kutoa rambirambi zangu kwa hii jamii. Nikiwa kijana mdogo sana tulifanya kazi na Dr. Munyo Waiyaki na mama Wambui Otieno, na nataka kuwakumbusha historia moja. Kuna wakati mama Wambui aliamua kwenda kusimama Rongai, kunaitwa Kajiado North. Huyu mzee akaniambia twende, nikamwambia ni sawa. Tulipoenda huko tukakuta Saitoti ametuwekea vijana Masai wakatupiga, lakini Wambui alisimama hakusimama. Tulifanya kazi mpaka Wambui akaja, tukatengeneza NDP pamoja na huyu mzee, na Wambui akawa treasurer wetu. Na Wambui arĩ njamba na mũndũ ũrĩa watũhũrire etagwo Saitoti. Lakini baadaye tulipoenda NAK na huyu mzee, mzee alishika Saitoti mkono na akapewa minister. Hiyo ndio roho ya huyu mzee. Kwa hivyo sisi mkituona tunafuata huyu mzee tunamjua zaidi. Na waguo mwera hare ya mbere twiho nĩ mwaigua mũthuri eho mũtigae kũhenio nĩ mũndũ no makitau tũrarĩa nĩ mwaigua nĩ mwanjigua tunakula makitau huko mbele sisi tuko ni Mungu tu tunaomba tufikishe 2027. Bũrũri ũyũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na jeshi na andũ matikae kũhenania. Wakati ule Gen Z waliingia, na Wakenya mnasahau sana, na watu wa gazeti muandike, hamkumbuki kuwa hiyo siku ambayo ilifuata bunge ilienda wakakaa wakapitisha kuwa army irudi itoke, army ikatoka. Mpaka leo wajumbe wenu hawajarudisha mswada wa kurudisha army. Mkisukuma Ruto zaidi atapeana hii serikali kwa army. Shauri yenu wa Kenya. Asanteni.
Hayo ni mambo ya Kamau, si mambo ya baba. Kwa hivyo wacha tuseme tuwache ndugu yetu Kimani Waiyaki alale sawa sawa.